Maonesho ya kitaifa ya wakulima almaarufu kama maonesho ya Nanenane ambayo kitaifa yanafanyika katika viwanja vya Nanenane Nzuguni vilivyopo jijini Dodoma yamezinduliwa rasmi leo Agosti mosi mwaka 2025 na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Akizindua maonesho hayo, Mheshimiwa Mpango amesisitiza kuhusu umuhimu wa kuchagua viongozi bora ambao watatumika katika kuinua uzalishaji kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi, na vilevile alitoa maelekezo kwa viongozi wote kutekeleza mipango ya maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Maonesho ya Nanenane ya mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu inayosema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Na kauli mbiu hii imechaguliwa mahususi ili kutukumbusha umuhimu wa viongozi bora katika kuinua uzalishaji kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi, na hasa katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Naomba mniruhusu nijikite zaidi kuwakumbusha viongozi wa sasa na wale watakaochaguliwa mwezi Oktoba kuhusu wajibu mkubwa tulio nao katika kukuza maendeleo ya kilimo, mifugo, uvuvi na sekta saidizi. Kwanza, viongozi tunao wajibu wa kutekeleza dira ya 2050 iliyozinduliwa hivi karibuni pamoja na mipango ya maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inayotaka tuongeze kasi ya ukuaji wa kilimo kufikia 10% kwa mwaka itakapofika mwaka 2030 na kuendelea. Hivyo viongozi tuna wajibu wa kuhakikisha tunaifanya Tanzania kitovu cha chakula katika ukanda wa Afrika na kusimamia mageuzi yanayohitajika kufikia malengo hayo. Pamoja na mambo mengine, tunawajibika kuwaelekeza wakulima, wafugaji na wavuvi wetu kuweka nguvu zaidi kwenye mazao yenye thamani kubwa sokoni, kuwekeza katika uzalishaji wa kisasa wa bidhaa zinazotokana na mifugo ili kukidhi mahitaji ya soko la ndani na nje, kuendeleza uvuvi na ufugaji wa samaki, kuvutia wawekezaji wa ndani na nje kuwekeza katika miundombinu baridi ya uhifadhi na usafirishaji, kujiimarisha zaidi katika kilimo biashara, kuhamasisha uwekezaji mkubwa katika teknolojia za kisasa za kilimo ikiwemo kilimo janja, uwekezaji katika umwagiliaji, upatikanaji wa fedha na mitaji na kutafuta masoko ya uhakika.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU inashiriki katika maonyesho haya kwa kutoa elimu kupitia banda la TAKUKURU ambapo wananchi wanaelimishwa ili kushiriki katika kuzuia na kupambana na rushwa, hususan tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wa rais, wabunge na madiwani.
Wananchi tunawakaribisha katika banda letu la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Kwa mwaka huu katika maonyesho ya Nanenane, sisi TAKUKURU tupo kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya rushwa, na hasa rushwa katika uchaguzi, hasa katika kipindi hichi tunachoelekea kuchagua viongozi wetu. Tunawasihi sana wananchi waweze kuchagua viongozi ambao hawajihusishi na vitendo vya rushwa ili waweze kuisaidia serikali katika kuleta maendeleo katika maeneo yao.
Nashukuru kwa uongozi wa TAKUKURU. Nimefika hapa kwenye banda la TAKUKURU katika maonyesho ya Nanenane siku hii ya leo ya kwanza ya maonyesho. Nimepata elimu juu ya nini zaidi ambacho anakifanya TAKUKURU na zaidi nimejifunza kuhusu rushwa. Sasa ombi langu kwako wewe kijana ni kwamba Tujitahidi kuchagua viongozi walio sahihi ambao watasaidia katika kupinga swala la rushwa, na kingine sisi kama vijana tusimame imara kupinga hili swala, kwa sababu tunaoumia zaidi ni sisi tusipolipinga hili swala. Na wakaribisha na nyie katika siku hizi za Nane Nane katika maonyesho haya muendelee kujifunza na mjue zaidi kuhusu rushwa na namna gani TAKUKURU wanaweza wakawasaidia.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.